Michezo yetu ya mfululizo, huu ni mchezo wa 17. Tunashinda tu, hatutoi sare.
Mimi naamini hoja, lakini hoja zao mimi nazikataa kama shabiki wa Simba.
Ukijumlisha yote ina maana tuna unbeaten ya mechi 30 na ngapi?
Kwa sababu gani? Wana hoja ambazo
32. Sasa tunaondoka na unbeaten 32. Tuna mchezo wa Arusha na tuna michezo mingine hapa katikati kusaka unbeaten zetu 49 ambazo tulikuwa nazo.
wana hoja
Hii ndio Yanga
ana
ambayo kila mshabiki ana enjoy. Sio mtu anacheza mpira ili mradi kamkumbe kamkumbe.
mimi tu. Huu ni mpira.
Maana kuna timu leo imefunga goli kamkumbe kamkumbe na wala tusikii.
Na kabla ya haya yote, hii dabi Simba ameshinda mechi ya
Mtu anashindana
Yaani mtu anapiga guu kama Shagishugi au Jet Li, unajua zile tai chi style.
kwanza, kamfunga
Goli walilofunga Madunduka huko ni kama tai chi.
Simba.
Yaani mpira kipa wanteleza, baada ya kuwa wanteleza yule mtu akaenda akaruka bonge la guu.
Amla wanavimba, wanapungua. Huo sio ushabiki.
Yaani sijui wataelezeaje ila au labda wajua hatujaona, sijui watasema ni goli la kiufundi sana, lakini mimi nilivyoona mimi na macho yangu, yani ile ni shegishugi, yani goli la tai chi style, yani bonge la guu.
Walisema kabisa kwamba Simba imejipata. Mimi nikamwambia
Ilipaswa kuwa faulo, halikupaswa kuwa goli, lakini kwa sababu refa kaitakati, nataka nisikie kikao cha wale wazee, aua aua aua, kakatwa aua ua.
timu yao itapata ambayo Yanga ina experience wachezaji wao ndani ya miaka mitatu. Kwa mimi naamini kabisa kikubwa ni subira.
tunaipa siku 7, tunaipa siku 7.
Mimi nimewaona ni wazee wa ajabu, katika wazee wa ajabu kuwahi kutokea katika nchi, kwa sababu mzee anakaa Mbagala Mzinga, anajifanya yeye
Tuna timu sana ambayo ukiibebesha matumaini makubwa tunaenda kuwapa pressure. Angalia Mwigulu wanamlalamikia
Anatoa siku 10.
mjuaji, anatoa siku 10. Wewe mzee unakaa kwa Mbagala Mzinga unampa siku
ambaye ni Kasim Majaliwa
Bibi huyo alotoa siku huyo, kwanza kilemba chake yenyewe hakifikii siku
10.
leo, si ndivyo?
7, kinapauka na kuchanika. Unatoa siku 10.
Tumaini kubwa sana kwenye timu za Simba na Yanga.
Wazee wa hovyo kweli kweli, wazee wanakuja kuchambua mpira eti lile goli la Kibu hivi, lile goli hata angekuwa refa Mangungu angeweka ile offside ile, yule ambaye mzee anasema yuko sawa mpaka leo hivi kashakaa sawa.
Haya mambo yalishaisha. Walalamika hapa katikati Simba ilipojipata wakasahau kwamba Simba bado, wakavimba. Sasa hivi wanaanza kuyakumbusha mambo ambayo sisi nafikiri kama alishakwisha hivi. Kwa hiyo tuamini kwamba tuuheshimu mpira, tusiende na matokeo, tusiwatoe wachezaji kwenye reli.
Yule mzee mmeenda kumtafuta mzee na akasema yuko sawa. Waandishi mmeenda kumtafuta mzee akiwa sawa sawa au bado?
Tuna timu nzuri sana. Haya maneno ambayo yanakuja tunalishwa.
Au mmemwacha kwa sababu ya ujinga nini?
Mtu anakuja anasema Ally Kamwe aliongea kwamba walimaliza mchezo saa 6 usiku.
Mimi niwaambie kitu kimoja, yakitokea
Anajua kutengeneza propaganda. Kwa hiyo sisi tunamsikiliza, alafu anamsikiliza Chaka.
wawe wanaita presi na kwao kwamba bwana leo tumebebwa, waseme kama wewe wamebebwa.
Kulalamika wachezaji. Kiongozi mkubwa ndani ya Simba yangu anamlalamikia Musa Kamara kwamba Musa Kamara wewe, Musa Kamara amemuita mara tatu.
Sasa goli kama lile unalihitaje kati shekhe, waite press kesho asubuhi haraka iwezekanavyo, wazee wa madunduka haya.
Ina maana haileti afya kwenye michezo. Tunahamisha wachezaji. Mwisho wa siku nafika wakati wa usajili tutaacha wachezaji 8, tunaingiza 8, tunazidi kumpa Yanga nafasi kubwa kuweza kutawala hii ligi yetu.
Na Azamu ni goli ya offside ile, mbona wajaita press? Na Dodoma Jiji penalty ya mchongo, mbona wakuita press?
Kwa hiyo mimi naamini tuna kikosi kizuri, tuache wachezaji katika ubora waliokuwa nao.
Ndio maana nikakwambia wazee wameongea vitu vya ovyo duniani sijawahi kuona.
Tusiwape majukumu makubwa mno wachezaji wa Simba.
Katika vitu vya ovyo walivyowahi kuongea wameongea jana wale wazee.
Tusiwape pressure. Twendeni kama
Saizi walichobakiza ni ushirikina tu.
hitaji kuwapa pressure wachezaji wa Simba mwaka huu
Mimi ndio naongea,
Unakaa
24 kitu wachezaji Simba nitakuja kuwadai 25 26.
walichobakiza ni kuloga watu, lakini mpira kuuelezea katika umri wao waachane nao.
Sasa hivi kabisa tupo,
Mbona wazee wa Yanga hivyo, ushamkuta mzee Mpili saizi anafanya kazi ya
anaongea mambo ya
kuna mtu anawapa pressure.
kusajili wanachama mikoani, yaani kaingia zake Songea,
ile Yanga inambadilisha kama ulikuwa ovyo unakuwa
No, mimi najua ni maneno hayo kwa sababu maneno aliyoongea ni makali mno.
kapewa fursa mzee, kasajili watu na anazingatia engo.
Maneno ni makali mno. Hayapo kimpira, hayapo
Mzee
na mimi ndio
kabisa.
hawezi kuongea vitu
tunaipeleka.
Kwa sababu sijui kila mtu tutampa, sio maneno mazuri.
vya vile. Mzee Mpili sasa ukimpa maiki anakwambia football ilivyo. Kamtafute mzee Msumi, ndo kwanza anaendesha Prado saizi,
Ndivyo
Mwenyekiti wa wazee.
mwenyekiti wa wazee.
akachukulia ambavyo vina dhamana ya wewe kukuweka sehemu salama uongee na ushahidi uje nao.
Prado kubwa nini wale zimewajaa tu kuelezea mpira. Wewe mpira unauelezea leo, kwa hiyo kufanya afanye Ramadhani na afanye naniliu afanye Kayoko afanye Risasi,
Kwa hiyo tusifike huko, tuongelee atakwenda vizuri.
Kuna namna kwamba haya maneno ambayo yanasemwa ni maneno ya namna wewe wananchi wenyewe kwanza.
kimya. Kwa hiyo sasa ndo anatenda haki kwenye mechi zetu au mechi zenu. Sasa ndo anatenda haki.
Ndio maana mimi kama Sam Simba nimejitengeneza kisaikolojia kwamba haiwezi kuwa bingwa.
Au nyie dabi hamja kuwepo, nyinyi dabi ya Ngawa Hisani.